Kwenye dimba la Benjamin Mkapa leo hii jioni hii majira ya saa 10 umepigwa mchezo mkali kwelikweli kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca kutoka Morocco. Ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 4 ya kombe la mabingwa barani Afrika na Simba alikuwa anacheza akiwa nyumbani. Kwenye mchezo huo Simba amefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya mpinzani wake Wydad, magoli ambayo yametiwa kimiani na Willy Essomba Onana. Yes, lakini pia ni mchezo ambao tumeshuhudia Simba akiwa na nidhamu kubwa ya uzuiaji, lakini ni mchezo ambao tumeshuhudia golikipa Ayoub Lakred akitimiza wajibu wake kwelikweli katika milingoti yote mitatu, amefanya saves za hatari. Sasa hapa bana nimekutana na Musa Mtewele, mchambuzi wa masuala ya michezo. Ataenda kutuangazia mechi hii, tutazungumza naye, atatuambia nini ambacho kimefanya Simba apate matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii. Tumetoka kutizama mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao Simba ameonekana kuwini matukio mengi sana kuliko Wydad Casablanca. Nini ambacho kimemfanya Simba aweze kupata alichokipata leo?
Kwanza kabisa ni pongezi kubwa kwa Kamal ambaye yeye ndo fitness coach wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ametambulishwa kwenye benchi jipya chini ya Benchika, Abdelhak Benchika, kocha mpya wa Simba Sports Club ambaye ndo boss kwenye kosi. Kwa nadhani ili uweze kushinda mapambano kwenye mchezo wote lazima wachezaji wako wawe fiti kimwili, kwa maana ya physically wawe fit, sharpness iwepo, flexibility iwepo. Hivi vyote vinapatikana kwenye coordination ambayo inakuwa imetengenezwa na fitness coach ama tunasema player developer coach. Huyu ni mtu ambaye anafanya ubora wa wachezaji uongezeke kutoka daraja A kwenda daraja B.
Leo tumeona wale watu ambao Simba na mashabiki wake walikuwa kama wanaona hawana msingi sana, wamekuwa hawawapi kile ambacho wanakitarajia. Sasa leo ndo ambao wamesaidia kwenye mchezo. Namzungumzia Ayubu pamoja na Onana, Willy Essomba Onana.
Kwanza sijawahi kuona kama Ayubu amewahi kuwa ni goalkeeper mbovu. Hicho ni cha kwanza, kwa sababu toka anakuja unaona anafanya vile zile basics za goalkeeping. Basics za goalkeeping nazungumzia positioning play, kwa maana kucheza kwenye maeneo. Kuna kitu kinaitwa timing, timing yake bado ni nzuri. Kuna kitu kinaitwa close interception na kuna kitu kinaitwa voice of command. Mwanzoni alikuwa anaikosa voice of command kwa sababu ya ugeni ambao alikuwa nao, lakini tangu ameanza kuaminika, tangu ameanza kucheza, I mean kupata ile full time ya kucheza game kwa mwendelezo, consistency ya uchezaji, tumeona namna ambavyo amekuwa akiwa control pia central defenders wake kwa maana ya Henock Inonga pamoja na Che Malone Fondoh. Kwa hayo mazingira unaona kabisa kwamba zile basic ama ile misingi ya goalkeeper yote Ayoub Lakred amekuwa nayo mpaka sasa. Kwa nadhani hiyo ndo silaha kubwa ambayo imetoa ubora ambao tunaozungumzia siku ya leo. Kile ambacho kimetokea siku ya leo ni kwa sababu ana ile misingi bora ama nguzo bora za goalkeeper yote duniani. Kwa hiyo hicho ndo kilichopelekea yale yaliyotokea, na ndio maana ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wamepelekea haya matokeo chanya kwa Simba Sports Club kupatikana, basi Ayoub Lakred huwezi kuacha kumtaja. Kwa nini? Ni kwa sababu timu, kuna namna ambavyo safu ya ulinzi ya Simba Sports Club ilikuwa inafanya makosa. Che Malone, Henock Inonga, kina Mohamed Hussein. Yes, ni makosa ambayo ya kupeleka adhabu moja kwa moja, ni kwa sababu Ayoub Lakred alikuwa bora kwenye lango lake. In case Ayoub Lakred asingekuwa na ubora, pengine yale makosa yangeonekana, lakini hayaonekana kuwa makosa kwa sababu Ayoub Lakred alisimama imara kwenye eneo lake la goalkeeping.
Onana leo amecheza nafasi ya winga na tumekuwa tukimuona mtu ambaye anaaminiwa kwenye eneo la katikati ni Jean Othos Baleke, lakini bado Baleke kwenye mashindano haya hajaonekana kuwa bora zaidi. Tatizo, changamoto ni nini kwa Baleke?
Kwanza lazima tutambue mfumo ambao unatumika. Hapo ndo tutajua kwamba Baleke je, anatimiza majukumu yake kwa asilimia kubwa au hatimizi. Ukiangalia anacheza kama lone striker, kwa maana mshambuliaji pekee, hana msaada wa asilimia 100. Maana yake ni kwamba hebu imagine unacheza dhidi ya central defenders ambao height wise wako vizuri, kucheza na mpira wako vizuri, footwork yao ni nzuri. Sasa ukikutana na central defenders wa namna hiyo, then kuna kiungo wa uzuiaji pia ambaye anakuja kuongeza numbers. Tulikuwa tunamzungumzia, tulikuwa tunamuona anaitwa Anas, tuliona namna ambavyo alikuwa anaenda kuongeza numbers. Kwa Jean Othos Baleke anajikuta yuko yeye na watu watatu. Si rahisi sana yeye kuweza ku take control ya hao watu wote kwa sababu anakuwa lonely. Lakini bahati nzuri kwake ni kwamba alikuwa anatimiza majukumu ya mwalimu, na ndio maana mara nyingi hata ukiangalia goli la kwanza ambalo limepatikana, kuna namna ambavyo ball control ambayo alikuwa nayo Jean Othos Baleke ndio amepelekea hilo goli. Amepigiwa pass kutoka kwa Fabrice Ngoma, Mpira akautuliza gambani, kafanya setup, of course alitaka kupiga lakini kaenda kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis kafanya setup. Kwa uwezo wa yeye kuweza kuutuliza mpira ukaa kwenye himaya yake, hiyo ilikuwa ni tunasema starting point ya kwenda kupatikana kwa bao la kwanza. Kwa mimi nadhani Jean Othos Baleke bado amekuwa na performance nzuri. Kitu ambacho watu wanakililia ni numbers. Wanataka kuona anafanya nini uwanjani. Nakumbuka Dimitar Berbatov akiwa kwenye klabu ya AS Monaco, mashabiki walikuwa wanamlalamikia kwamba kwa nini afungi, lakini akawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye mfumo wa timu anaifanya timu ipate magoli, aidha kwa kuassist au kwa kufanya ile mikimbio ambayo inawafanya walinzi wa timu pinzani kutoka kwenye shape yao, then mtu anapita kwenda kufanya coverage katika ile eneo ambalo Berbatov alikuwa anatakiwa kuwepo. Kwa katika hayo mazingira ni kwamba Jean Othos Baleke anacheza katika mahitajio ya mwalimu Benchika, na ndio maana unaona Simba Sports Club chini ya Benchika katika michezo minne wamepata magoli 5. Kuna namna ambavyo movement ya Baleke imekuwa ikitoa matunda kwenye hayo magoli 5. Na kwangu mimi sidhani kama amekuwa na performance mbaya, kwa sababu namna ambavyo anacheza, kucheza peke yake then anazungukwa na msitu mkubwa. Kwa mimi nadhani Jean Othos Baleke ana play role kubwa sana, anatimiza kile ambacho Benchika anakihitaji.
Simba tumeona wamecheza kwa nidhamu kubwa sana. Kuna muda ambao wamewachia mpira wapinzani wao kwa maana Wydad Casablanca, na wao wakawa wako nyuma kusubiri Wydad waje. Ndo staili ya kucheza kikubwa au ilikuwa ni plani ya mchezo?
Nadhani shujaa wa mchezo ni Benchika. Alitengeneza mpango kazi mzuri ambao umeifanya Simba iende kupata hayo matokeo. Kwa minajili ya kiuzuiaji, Simba Sports Club imezuia vizuri kwa maana ya aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Ukiangalia wanasema the best way to defend is to attack. Ukiangalia kuna namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing kubwa sana. Ukiangalia wanamkosa Jablan, Wydad walikuwa wanamkosa Jablan, mmoja kati ya viungo wazuri ambao wanatengeneza balance kwenye safu yao ya kiungo. Kumkosa kwao wakamfanya Anas ndo acheze kwenye lile eneo. Mzamiru Yassin pamoja na Chama kuna muda walikuwa wanacheza kama double eight, kwa maana viungo wawili ambao wanacheza kama central midfielders ambao wanaenda kumfanya Anas akose muda mzuri wa kutengeneza mashambulizi, akose comfortability, akose utulivu wa kuwa na mpira mguuni. Hayo mazingira yalikuwa yanaifanya timu ikose ufanisi. Na mpira ikienda juu, tulikuwa tunaona Bol Sambu, mmoja kati ya washambuliaji bora kutoka Senegal na kwenye klabu ya Wydad last season na misimu miwili mitatu iliyopita alikuwa na performance nzuri sana akiwa na klabu ya Wydad, lakini siku ya leo hakuwa kwenye lile daraja. Kama angekuwa kwenye lile daraja, inamaanisha pengine kuna adhabu ambazo zingetokea. Kama unaona kuna moja kati ya chances ilikuwa clear kabisa, alishindwa yeye kuimalizia dakika za mwishoni, ambapo pengine ingewarejesha mchezoni wenzake na timu kwa ujumla wake. Kwa nidhamu ya kiuzuiaji kwa Simba Sports Club ilitokana na mpango kazi ambao Benchika aliingia nao. Ukiangalia watu ambao walikuwepo ni watu ambao tayari wana commitment, kwa maana wana ile hali ya kujitoa, hali ya kujituma. Watu walikuwa wanalalamika kuhusu ubora wa mtu kama Shomari Kapombe, lakini ukiangalia experience yake, kwa maana uzoefu wake umetengeneza kile ambacho kimetokea siku ya leo. Na mbali na hapo, Mohamed Hussein walikuwa wanaonekana ni wachezaji ambao wamechoka, lakini kwa asilimia kubwa tumeona work rate ya, tumeona namna ambavyo wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba timu inakuwa ina balance wakati wa kushambulia na wakati wa kuzuia. Lakini mwalimu akaja na tunasema best game management philosophy, filosofia bora ya kuutawala mchezo ama kuuendesha mchezo. Ni nini alichokifanya? Timu inaongoza mabao mawili, muda unaenda, timu yako inaonekana kuwa na ilikuwa ina udhaifu kabla ya ujio wako wa kiuzuiaji. Maanake hao wachezaji wanahitaji kupata watu wengi ambao wanaweza kutengeneza uwiano mzuri wa kiuzuiaji. Tukaona nainua wachezaji wengi wenye haiba ya kiuzuiaji. Israel Patrick Mwenda tukamwona ameingia, David Kameta Duchu akaingia, Abdalla Hamis kiungo akaingia, Kenneth Wilson Juma. Wote hao ukiangalia wana element kubwa sana ama wana vinasaba vikubwa vya kiuzuiaji. Maana yake ni kwamba watakupa Defensive actions nyingi, watakupa matendo mengi ya kiuzuiaji ambayo yataifanya timu yako iweze kuwa salama. Yes, kuna nyakati ukiwa na wazuiaji wengi kama anakosa ufanisi wakiwa na mpira itawapelekea wao kufanya makosa, lakini makosa ambayo walikuwa wanayafanya Simba Sports Club kwenye idara ya uzuiaji, Wydad hawakuwa bora zaidi kwenda kuyatumia hayo madhaifu ili kuweza kupata matokeo. Nadhani hiki ni kitu ambacho kimewafanya Simba waweze kuibuka na matokeo kwa sababu Wydad walikuwa dhaifu kwenye kutumia nafasi zao. Unajua kwenye mpira wa miguu kadri unavyokosa kuzitumia nafasi zako, unatengeneza hali ya kujiamini kwa mpinzani wako, na anavyojiamini then yeye akapata nafasi anakushambulia. Wayne Rooney aliwahi sema kwenye mmoja kati ya interviews kwamba the more unakosa the more unajitengenezea mazingira ya wewe kufungwa. Kuna nyakati ambazo unavyokosa nafasi kuzitumia ndivyo unavyompa nafasi mpinzani ya wewe kuadhibu. Ndio kitu ambacho Wydad walikifanya, walikosa kuzitumia nafasi, Simba Sports Club wakaweza kuzitumia.
Tumtegemee Ayoub Lakred kuendelea kuaminika kwenye milingoti mitatu.
Ukiangalia bahati mbaya maeneo ambayo hayapatagi mabadiliko kwa maana rotation ya hapa na pale ni eneo la goalkeeping, kwa sababu goalkeeper ambaye anakuwa amepata nafasi ya kuaminiwa kwa asilimia kubwa anakuwa ameset standard, kwa sababu anatengeneza communication, mawasiliano mazuri kati yake na safu ya ulinzi, na goalkeeper anavyokuwa anapata nafasi ya kucheza mara nyingi inamfanya yeye ashindwe, yani atengeneze mazingira rafiki ya kucorrect ama ya correct, kwa maana kurekebisha makosa ambayo anakuwa anayafanya. Kwa katika hayo mazingira si rahisi sana kufanyiwa rotation. Rejea kwa upande wa Arsenal. Ramsdale alikuwa na performance nzuri sana msimu uliopita, moja kati ya magolkeepers ambao ilikuwa si rahisi sana kuacha kumtaja kwenye kosi ama hata kumuita kwenye timu ya taifa kwa sababu ya performance ambayo alikuwa nayo kwenye klabu ya Arsenal. Lakini baada ya Raya kupata nafasi kwenye kikosi cha Arsenal, tumeona sasa hivi Ramsdale ana struggle kurejea kuishika ile nafasi. Kwa kadri unavyopoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza kama goalkeeper, ni ngumu sana kwenda kupata nafasi ya kurejea, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani, ila kuna ugumu ambao unatokea. Kwa mimi nadhani Ayoub Lakred ana nafasi kubwa ya kuendelea kucheza kwa sababu ya performance ambayo anaitoa, na si rahisi sana coach kwenda kufanya mabadiliko kwa goalkeeper yet anaona goalkeeper anampa kile ambacho anakihitaji. Kwa nadhani Aishi Manula ana kazi ya ziada ya kufanya ili kuhakikisha kwamba anarejea kwenye nafasi yake.
Mpaka sasa hivi ukiangalia msimamo, ASEC Mimosas ana pointi 7.
Kwa bahati nzuri ni kwamba timu zote ambazo ziko kwenye hilo kundi zina asilimia kubwa ya kupita. Ni kundi ambalo liko wazi. ASEC ana point 7, Simba ana point 5, Jwaneng Galaxy ana point 4, Wydad ana point 3. Maana yake hao wote wana nafasi ya kwenda kuvuka hatua inayofuata. Kwa ni namna ambavyo Simba atakuja na mpango mzuri wa kucheza hizi game mbili ambazo zimesalia. Tumezungumzia hiyo positioning ya hizo point, lakini bado Jwaneng Galaxy na ASEC hawajacheza. Lakini ukiona katika hayo mazingira ni kwamba tayari Simba anahitaji kuwa na mpango kazi mzuri dhidi ya ASEC Mimosas ambaye anaenda kucheza kwenye kiwanja cha ugenini, na itategemea ASEC anaenda kupata nini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini pia anatakiwa apate matokeo mazuri dhidi ya Jwaneng Galaxy ambaye atakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Historia inasema Simba alipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Simba ya sasa tunaona namna ambavyo imeimarika chini ya Benchika. Inashambulia vizuri, inazuia vizuri, na ndio maana katika michezo minne ambayo michezo imefunga mabao 5 na yenyewe imeruhusu bao moja. Maana yake ni kwamba defensive discipline, kwa maana nidhamu ya kiuzuiaji imekuwa kubwa sana. Kwa Simba walikuwa na kikosa hiki kitu cha nidhamu ya kiuzuiaji kwenye michuano ya kimataifa, hata kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wamesha kitibu hicho kitu. Sasa hivi wanataka kuongeza nini? Ni kupata magoli, kwa sababu of course umepata magoli 5 katika michezo minne, ni numbers nzuri, ni rate nzuri, lakini unahitaji kuongeza ufanisi wa kuzitumia nafasi, kwa sababu issue ya kutengeneza nafasi kwa Simba Sports Club tunaona namna ambavyo wanatengeneza nafasi, chance after chance, chance, chance after chance, lakini nini ambacho wanakipata baada ya kuzitengeneza hizo nafasi nyingi? Wanapata kitu kidogo sana, kwa maana ufanisi ama namna ambavyo wanaziconvert zile nafasi kuwa magoli imekuwa ni average, sio hafifu, ni average, iko daraja la kati. Kwa hiyo wanatakiwa kuifanyia kazi hilo swala. Ili uweze kushinda inabidi uwe na nidhamu ya kiuzuiaji. Simba wameisha improve, inabidi uwe na nidhamu nzuri ya kuzigeuza nafasi kuwa magoli. Kuna namna ambavyo imeanza kuimprove. Kwa kwangu mimi nadhani Simba Sports Club wana nafasi ya kuvuka hatua inayofuata.